Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imethibitisha zoezi la kusambaza vifaa vya kupiga kura litaanza rasmi mapema mwezi ujao, huku matayarisho ya uchaguzi yakiingia mkondo wa lala salama. Kupitia kwa mkurugenzi wa elimu ya wapiga kura Rasi Masudi, tume hiyo tayari imeanza mafunzo ya maafisa wakuu wa kusimamia uchaguzi kote nchini katika mikakati ya kuhakikisha uchaguzi wa huru na haki. Haya yamedhihirika katika mkutano wa waangalizi wa uchaguzi wa bara la Afrika ambao wamesisitiza umuhimu wa matayarisho ya washikadau wote ili kuwe na amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupitia kwa mkurugenzi wa elimu ya wapiga kura Rasi Masudi imesema iko ngangari kuandaa uchaguzi wa huru na haki. Katika mkutano na ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Afrika nchini, IEBC imethibitisha vifaa vya kupigia kura zikiwemo karatasi za kura vitasambazwa katika kaunti zote 47 kuanzia Agosti mosi.
Very, very few materials remain, and I think the critical material that we were waiting for is the ballot papers, and the ballot papers, actually our warehouse now is running 24 hours. We are receiving ballot papers in the night and in the day, and these ballot papers will, from the beginning of August, start going to our county election offices and also our returning officers.
Masudi vilevile akibaini mafunzo ya maafisa wakuu wa IEBC watakaosimamia shughuli ya uchaguzi kote nchini yanaendelea kama ilivyoratibiwa na tume hiyo.
As I speak today, this is the third day of training of the returning officers in clusters. Actually, I know the Nairobi cluster, if you'll be interested, is going on in Juja, someplace around Juja. On the third day, they complete that training, a 4-day training, they complete tomorrow.
Mafunzo hayo ya maafisa wakuu yatapisha mafunzo ya maafisa wasimamizi wa vituo, manaibu wao na makarani watakaofanikisha zoezi hilo tarehe 9 Agosti.
The 7th of August will be mapping of polling stations by the presiding officers, and then preparation of materials and delivery of materials on the pre-election day, and eventually on the 9th we participate in the voting process.
Masudi amesema hayo wakati alipokutana na waangalizi wa uchaguzi wa bara Afrika ambao wametoa wito kwa taifa na washikadau husika kuwa mstari wa mbele kutetea uwiano wa taifa kwa kusisitiza amani katika kipindi hiki cha uchaguzi.
As I've said, the negative use of social media, the online posts that we are seeing right now, we are aware are a fertile ground for hate speech, for incitement, for negative political rhetoric, especially on Twitter, TikTok, Facebook, and this is a concern for us as NCIC.
Henry Tende, Look Up TV.